Kweli hali ni shwari kweli kweli. Simba Day ni miongoni mwa matukio ambayo yanafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa, ambayo mtu anaweza kaja na familia yake, anaweza kaja hata na mtoto mdogo na asipate shida ya aina yoyote. Hali ni shwari na ulinzi na usalama upo vizuri kweli kweli. Unaona vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya kazi yao kwa uzuri kuhakikisha ya kwamba hakuna yeyote anapata rabsha ya aina yoyote hapa nje ya hili geti D ambalo hawa mashabiki wamechagua kulitumia kuingia katika dimba hili. Nimekwambia kuhusiana na watoto, unaweza kamaona mama yangu yupo na mtoto wake hapo, anaingia hana tabu, hakuna yeyote anayeweza kumsumbua. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Upo vizuri?
Kama kawaida.
Salama?
Fresh.
Inaskani hii jezi mzee wangu?
Hii inaskani.
Au sio? Vizuri. Hao ni mashabiki wa Simba Sports ambao wanathibitisha ya kwamba uzi ambao wameupiga unaweza ukaskani. Eh bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa mwana.
Upo vizuri?
Fresh.
Salama kabisa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Meshaki.
Unatokea wapi Meshaki?
Mimi nimetokea Chamazi.
Umetokea Chamazi, Dar es Salaam.
Eh, hiyo hiyo.
Haya, ingia ndani mzee wangu. Bwana jamaa, ubaya?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela ile ile. Mimi naitwa Jeffo.
Naona umeitikia wito wa wasemaji kwamba natakiwa uvae jezi mpya, au sio?
Hii ndio nimevaa. Hii ndio nimevaa.
Haya sawa. Ubaya? Haya sawa. Haya. Yes.
Maana ulisi ubaya ubwela. Ndio hii sasa.
Eh bwana, maana halisi ya ubaya ubwela maana yake ndio hii, mashabiki wanaingia bila tabu yoyote. Mstari huu ni mrefu kweli kweli, unaona kule nyuma kule Na
tuna jambo letu. Anavyoamua Mwalimu Fadlu na msimu tupo naye. Kwa majina naitwa Saidi Mohamed Chande.
Unatokea wapi?
Natokea Mbagala Chamazi.
Sogea tupe madini. Unatokea Mbagala Chamazi.
Chamazi eh.
Sasa hivi mapema sana dimba la Benjamin Mkapa. Kwa nini umeamua kuingia mapema?
Nimeamua kwa ajili ya shauku ya Simba Day kwa sababu Simba Day kwetu kama sikukuu ni furaha kujumuisha mashabiki ambao tunakutana mbalimbali sehemu mbalimbali.
Ubaya Ubwela season 2 utafanya kazi msimu.
Ubaya Ubwela season 2 yani ni ubaya ubwela ambao ni mkubwa sana.
Bwana, hii jezi inaskani baba. Hii jezi ukiskani
inatoka. Jezi umeiona hii. Na msimu kama jezi uko kali na msimu Simba ndio uko kali vibaya. Kwanza mwalimu wetu tunamwamini na mpira sasa hivi wa mbinu na Fadlu ni mtu wa mbinu. Kwa hiyo kaangalia mapungufu yake sasa hivi kama kuongeza vijana wapya. Kwa hiyo sasa hivi Simba yani wewe iache kama ilivyo.
Bwana, Gor Mahia yetu wanasema wanataka kuharibu shughuli eti kweli?
Gor Mahia kwanza watoto wa Kenya. Kenya ni kama nini sisi hapo kwa ni mashemeji zetu hatusumbui. Tunawapiga tu vizuri wanaondoka kwenda kuhadisiana kama Simba ni klabu kubwa Afrika. Wenyewe wanaijua.
Vizuri sana. Ulisema unaitwa nani mwana?
Saidi Mohamed Chande anatokea Chamazi kuja kufurahi Simba Day leo.
Waite wanao wa Chamazi waje.
Washakuja kibao. Yaani wapo kibao, wapo ko ndani huko.
Ah bwana.
Yaani Wapo ko.
wapo nini? Hebu rudia. Hiyo kondo.
Yaani ko yani wamejazana mpaka wamepitiliza.
Yaani wapo kwa bwana. Eh bwana, mtazamaji wa Shabiki Social kupitia Azam Sports 1 HD. Yaani hilo ni vibe la mashabiki wa Simba ambao wanaingia hapa uwanja. Oya mwanangu, mambo vipi?
Kama kawaida.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Antonio
Joseph. Ukisogea utaingia tu. Utaingia tu.
Mwanangu kule mwanangu bora uwanja na jambo.
Unawahi nini? Hebu niambie unawahi nini?
Ni kwa kumshuhudia mnyama.
Unataka kwenda kumshuhudia mnyama?
Mnyama kufanya kazi mnyama.
Unajua leo miongoni mwa wasanii wataotumbuiza ndani nani unayemfahamu?
Mbosso.
Unasubiri wimbo gani kwa hamu wa Mbosso?
Power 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 ndio naisubiri hiyo power.
Na Simba ina power msimu huu?
Ina power kutosha mnyama.
Bwana wewe. Poa. Dada yangu hapa kwanza umependeza mama.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Kidoti.
Unatoka eh? Unaitwa nani?
Kidoti.
Kidoti?
Eh.
Kidoti umependeza.
Asante.
Yes, Kidoti huyo bila shaka. Abu umeweza kuona Kidoti cha dada yetu Kidoti pale. Hao ni mashabiki wa Simba. Hakuna shida. Utulivu ni mkubwa. Ngoja tuingie katikati hapa. Ndugu yangu Hansi Nasibu ama Hassan Nasibu waoneshe waliopo nyumbani, yule ambaye hajalipia kisimbuzi chake sasa hivi aweze kulipia mapema kabisa. Hao ni mashabiki wa Simba. Mambo?
Poa.
Umependeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Zainab.
Unatokea mtaa gani Dar es Salaam?
Kijichi.
Eh?
Kijichi.
Ah, Kijichi.
Ali.
Ndugu yetu kutoka Kijichi.
Ali Mufti.
Abubakar Yusuf ama Abu Yusuf. Watu kutoka Kijichi hawa.
Ali.
Ni mashabiki. Mbona vibe dogo? Mbona vibe dogo?
Ali.
Juu leo.
Unaitwa nani?
Naitwa Dorisi.
Dorisi, unatokea?
Natokea Mwenge.
Unatokea Mwenge Dar es Salaam.
Mwenge Dar es Salaam.
Sawa, niambie mapema sana katika dimba la Benjamin Mkapa. Nini kimekuleta mapema?
Yaani kilicholeta leo ni kuangalia wachezaji wetu wapya, jinsi usajili uliofanyika na jinsi gani timu yetu msimu mpya utakavyoanza.
Una uhakika na usajili uliofanyika msimu?
Na uhakika 100%, yani pale tunaenda kuua.
Wachezaji wengi wamesajiliwa. Mchezaji gani unamsubiri kwa hamu leo?
Namsubiri yule mchezaji wa yule golikipa aliyotoka kule JKT.
Bwana, golikipa wa timu ya taifa?
Eh, golikipa wa timu ya taifa yule ndo namkubali.
Tanzania 1.
Tanzania 1 ndo namkubali.
Ali Bakari, Ali
Ally Muft.
Ndugu zangu, hawa ni mashabiki.
Ally Muft, tusikie.
Ali Bakari yupo kwenye
Abu niambie, nakusikia vizuri.
Ali Bakari,
kama tusikilize hapo, kiukweli Tunalisikia hilo
tunasikilizana.
Nawapata vizuri kabisa.
vibe.
Tunaliona vibe ni kubwa sana kutoka hapo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na naona mashabiki kwa namna gani ambavyo wana haraka ya kuingia ndani ya uwanja ili kusubiria mambo yaweze kwenda vizuri kwa upande wao. Kwa namna ambavyo unaona hilo nyome naona bado linazidi kuendelea kuingia ndani na sasa hivi ni saa 6 mpaka ikifika majira ya saa 7:30 saa 8, hali unadhani itakuwaje kwa upande huo? Maana mashabiki tunaona wanazidi kumiminika.
Ya kiukweli kwa idadi hii ya mashabiki ambayo tunaiona inaingia ndani, kama nilivyosema awali kwamba hapa tupo katika upande wa geti D kwa wale ambao ni wenyeji wa dimba la Benjamin Mkapa. Huko ni upande wa kusini wa uwanja huu wa dimba la Benjamin Mkapa. Tupo karibu kabisa na uwanja wa Uhuru, unaweza kaona ule kule. Kwa hivyo ni eneo moja tu, lakini lipo eneo lingine la kule geti A ambalo mashabiki pia wanalitumia kuingia. Kwa hivyo kama unaona idadi hii ya mashabiki katika eneo hili moja tu, hali hii ndivyo ambavyo tayari ipo ndani ya dimba hili la uwanja. Tunaamini kuanzia majira ya saa 7 kuendelea, hakika uwanja huu wa dimba la Benjamin Mkapa tayari utakuwa umeshasheheni mashabiki wa Simba ambao kwanza nikwambie tu bila shaka wanamfurahisha meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ali ambaye alitoa nasaha ya kwamba mashabiki wanatakiwa wavae jezi mpya, na leo wengi wameitikia huo wito wakiwa wamevaa jezi mpya. Hata nyuma yangu unaweza ukaona hizo jezi ambazo unaweza ukaskani na mambo yakaenda vizuri. Unaona hizo zote.